Mdunga mwenyewe anafurahika na kile ulichompa. Kwa hiyo jinsi gani tofauti na watoto wa Mudi ni mkubwa sana. Mimi nashinda kihalali, unaona hata Fountain Gate kauliza ndani, hakuna hata mchezaji wala referee nani wale kocha wala msaidizi wala msemaji anayelalamika. Na mnyuka mtu kihalali kama goli zote tunaona za Unome za Uyangazule, kama unavyoona Pacome kaondoka na mpira kule. Yaani huku hii sisi Yanga tuna kausha kauka nikuvae. Utamkuta Mzize kachukua, mara Pacome kachukua, mara Dube kachukua, mara utasikia Baka kachukua, lakini kwa watoto wa Mudi zaidi ya hawa hakuna mtu mwingine. Huku sisi tunabadilika badilika tu muda wote. Kwa timu ya kwanza Tanzania hii kumchukua mtu goli nyingi 5-0 na kuondoka na kilishi na mpira wa TFF duniani kote Yanga. Na ndio maana nimekuambia huu mfumo wa gusa achia twende tukamkande tukalikande jitu. Naona kwa Lampet imekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo hasa mimi naweza nikasema kwa Fountain Gate kamdomo. Kamdomo ndo kamemponza, kamdomo.
Gusa achia mechi ijayo dhidi ya TP Mazembe.
Hizi zitakuwa ni salamu kwa TP Mazembe. Nimewaona juzi kula wameingia kanisani wanafanya maombi. Sasa waambieni lile kanisa la kwenda kufanya maombi. Sio wenyewe sasa tuna baraka za Mwenyezi Mungu tena atatueleza sera aliipataje pataje na atatuambia robo finali tunaingia tuingie. Naweza nikasema tiketi ya kufuzu robo finali anayo TP Mazembe, anayo wale MC Alger, anayo na yule nani watoto wa Ibenga nani wale ndo wana tiketi ya kufuzu mimi robo finali. Kwa gusatie kaka yeye mwenyewe TP Mazembe ogopi kwanza. Yaani hiyo tarehe 4 na kwenda tunampigia pira langu la Winome pale Benjamin Mkapa. Hebu ni robo finali mimi naiona mimi kaka kwa pira hili. Kwa sababu ndugu zetu kuna shaka hata linki moja moja kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza kule. Sioni nafasi ya kwenda kufuzu. Lakini mimi unaona sasa hivi nimebadilika kwenye moja moja sipo, kwenye mbili mbili mimi sipo, kwenye tatu tatu mimi sipo, sasa hivi nipo kwenye tano tano. Yaani sasa tukikutana mwaka mpya tunasalimiana tunipe tano mwanangu. Sasa mambo hafai tunaperuzi namna hii. Kwa hiyo ukimwona sasa hivi bado mtu anataka kuongea na sisi, huyo sidhani kama ana akili zake timamu. Kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mwenyewe kwanza akituona sisi anatuogopa. Fountain Gate kwani wao hujasikia maneno yao walikuwa wanaongea jana hapa kwa wakati wamekuja kufanya mazoezi jioni. Wanasema Yanga akija hapa aje na Panado, sisi tuje na vidonge, mimi unaona sina hata kipande cha Panado. Mimi nilishamuona huyu kwanza kilichomponza huyu Fountain Gate. Kamdomo ndo kamemponza. Yaani yule mchezaji ambaye anasema Yanga, anasema Yanga yeye akiwemo ndani, anakuambia Yanga hawezi kumfunga mbili. Haya, tumemkunguta tatu akiwepo uwanjani. Mtenge Mtenge Arubana. Yes, alisema Yanga haiwezi kumgonga goli tatu na mwenyewe yupo. Yes, sijamkunguta na wakati mwenyewe yupo. Baba kaomba sababu ya lazima lazima, ameona kihama kimezidi furaha. Na yeye nimwambie watu wa kushindana nao KMC, watoto wa Mudi, Yefu, hao ndio watu wa kushindana nao. Lakini mimi ukiniletea kamdomo na kutwanga, yani kilichomponza kamdomo haka kabaya, ukisikia kwangu mdomo unaponza kichwa. Alafu niwaambie ni kitu ndugu zangu. Unajua kwenye swala la mpira mguu, tanguliza mpira kwanza, usitangulize mdomo.